Ya kwanza imeandikwa, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa nchi.
Njoo mstari wa 7. Ndio mstari wa 7 sasa.
Imeandikwa, Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu.
Mstari wa 7, 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akafanya
2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mstari wa 8.
Haleluya. Sikiliza hapa, kuna kitu ambacho nakitaka hapa. Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Tuko pamoja? Alimuumba Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Amen. Kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakatawale. Baadaye anasema akawabariki, akawaambia zaeni mkafanyeje? Zaeni mkafanyeje? Hapa anasema mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo kuna uumbaji mara ngapi? Tumeona mara ngapi? Kuna mtu wa mfano wa Mungu na kuna mwingine ameumbwa kwa ardhi. Kuna mwingine anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale. Tena anawaambia na wabariki, anasema zaeni mkaongezeke. Hapa namba 2 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Sijui kama tunaelewana. Haleluya. Anaweza kunielewa ni yule wa kwanza ambaye amefanyika kwa sura ya Mungu. Haya mambo yako katika roho. Haleluya. Anamuumba mtu ambaye yeye anatakiwa kuingia kule. Haleluya. Haleluya. Huyo anayenisikiliza ambaye ana udhaifu ndio huyo wa mfano wa Mungu, lakini mwingine ameumbwa kwa mavumbi ya ardhi ambayo ndio hii nini? Hii nini? Haleluya. Kweli uko mbali. Marisha, umenijibu nini tena? Mimi nahubiri wewe unasoma, ndio shida. Alafu nakuja kujibu kitu ambacho hakipo kabisa. Mpaka aliyekaa na wewe amekucheka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Mungu akamfanyia mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Akaenda mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda. Twende.
Mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kwa kufaa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani.
Haleluya. Akachipua kila mti. Hapa anakuja kuambia kwenye ile miti, mbali na kwamba kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini anasema hiki ndicho kitakuwa chakula chenu. Ndio maana nikwambia leta kila aina ya nini? Kila aina ya nini? Kila aina ya nini? Huyu ambaye anaambiwa haya, anayeambiwa mambo ya bustani ni yule aliyeumbwa kwa udongo. Kwa udongo, na yeye atawale kwenye udongo, ardhi, aiambie ardhi. Haleluya. Lakini mwingine ameambiwa kutawala, yeye ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Sisi kama tunaelewana. Haleluya. Haleluya. Ameumbwa kwa sura ya Mungu, akaambiwa zaeni mkaongezeke. Kuna vitu vinatakiwa kuzaliwa mikononi mwako, kuna vitu vinatakiwa kuongezeka, maana tumetoka kwenye moja tumeingia kwenye mbili. Ni mwaka 2022, ni mwaka wa kuongezeka. Haleluya. Sio namba moja tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Mwanzo 2, twende Mwanzo 4:16 au Mwanzo 1:29. Mwanzo 1:29. Nenda hapo Mwanzo 1:29.
Yes. Imeandikwa, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akasema, tazama nimewapa ninyi kila mmea utoao nini? Si nasema na watu, kila mmea utoao nini? Ulio juu ya uso yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu mtakula, ndiyo chakula chenu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mtakula ndiyo chakula chenu. Kila kitu katika dunia hii, kila kitu mwanadamu anachokitegemea ili aishi kinatoka wapi? Kinatoka wapi? Kinatoka wapi? Yawe mafuta, yawe chakula, awe mtu amekufa, iwe samaki, kila nini? Kila kitu. Wanaotengeneza sabuni, wanaotengeneza nini, pamba, nguo, viatu, vyote lazima vitu vilimwe hapa. Pamba zinalimwa. Amen. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Nyie mnaosuka marasta, makatani, makatani yale lazima yalimwe wapi? Marasta. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kitu ni wapi? Sasa ardhi iongee. Mwambie mwenzako, tunataka ardhi iongee.
Nataka ardhi iongee.
Amuru ardhi iongee ili itoe kile ambacho Mungu amekusudia. Amesema zaeni mkaongezeke. Amewapa, sio mwaka wa kulala njaa. Amen, haleluya. Haleluya. Japo kwa dunia, hata juzi nimeona, japo kwa dunia, usipende kucheza na dunia kwa mwaka huu na mwaka ujao. Amen. Iko shida kubwa sana, lakini hebu simama mbele za Bwana. Kila kitu utakiona kiko chema mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. 4 mstari wa 16.
Imeandikwa, Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana.
Achana na Kaini. Achana na Kaini. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Luka 8 mstari wa 4. Maana Kaini yeye alilaaniwa. Amen. Kaini alilaaniwa. Alipoenda ndugu zake wameenda kutoa dhabihu, wameenda kutoa sadaka za shukrani mbele za Bwana, sadaka za mwaka. Kwa sababu ni mtoto wa nyoka, mtoto wa nyoka alikuwa na kisasi, alikuwa na ghadhabu, alikuwa na mbegu nyingine ya kiajabu ajabu. Huyu Abeli amepata baraka na kibali mbele za Bwana, yeye akakosa baraka. Haleluya. Tena alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mkulima wa shamba. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo naipiga juu juu. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa ni mkulima, lakini hakutaka kumtolea Mungu vilivyo vya Mungu, kama hivi ambavyo tupo sasa hivi. Watu tunalima, lakini watu tunamaliza kilimo, tunavuna na bado tunaomba mvua, lakini tukimaliza tunaweka nyumbani. Hakuna anayekumbuka, ni wachache sana. Ni wachache mno wanaokumbuka kurudisha shukrani mbele za Bwana kwenye mashamba yao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa Mungu akaona huyu ana kibali, hata sadaka yake aliyoileta kidogo haina kibali. Vile ambavyo Mungu amempatia sivyo alivyovileta kwenye madhabahu ya Bwana. Sasa alipoona huyu amebarikiwa, akajaa sumu ya nyoka ambaye ndiyo baba yake. Kaini sio mtoto wa Adamu. Kaini ni mtoto wa nyoka aliyedanganya. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyemdanganya Hawa. Haleluya.
Likatoke. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Anamwita, anamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Kaini anamwambia Mungu, ukisoma, anamwambia kwani mimi uliniweka kuwa mlinzi wa ndugu yangu? Akamwambia mbona damu yake inalilia kwenye ardhi? Damu yake inalilia kwenye ardhi. Hiyo ardhi iliyofunua kinywa, hiyo ardhi iliyofunua kinywa ikameza damu ya ndugu yako imelaniwa. Haleluya. Hata ukiilima haitakuzalia. Kumbe alipopiga ardhi ilifunua kinywa. Ndio maana nimekwambia siku zote tunamtuma udongo, amen. Lakini leo ni tofauti na kile ulichokizoea. Haleluya. Kumbe ardhi, kuna wakati mwingine tunaenda kwenye ardhi za watu ambazo zimeshafunua vinywa, zimemeza damu za watu. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati tunaenda kulima mashamba, tunaenda kununua viwanja ambavyo watu ardhi zile zimeshafunua vinywa, zimeshafunua vinywa, ardhi imetamkiwa neno ikafunua na ikanywa damu, ikawa laana. Ndio maana unakuta wengine anajenga sehemu pale pale watoto wanaanza kufa, anazaa watoto waliokufa, kama huyo mtoto aliyesema anazaa watoto wanakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maana kuna vitu ambavyo hatuvijui vilishatamkiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanazaa watoto wazezeta. Kuna sehemu nyingine unafika watu wote familia nzima ni wagonjwa. Mungu akomboe ardhi yako ili uzae na kuongezeka. Kuna majumba mengine mnaenda kupanga, kumbe ni majumba ambayo ardhi yake ni shida. Haleluya. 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 Akasema iliyofungua kinywa ikameza damu ya ndugu yako Wameze watu hao. Ardhi ina masikio, ardhi ina macho, ardhi ina mikono, ardhi ina miguu, ardhi inanena, inasikia. Maana mwanadamu huyu wa pili ameumbwa kwenye mavumbi ya ardhi. Huyu wa kwanza kwa mfano wa Mungu, huyo ndiye aliambiwa nenda ukazae na kuongezeka. Haleluya! Lakini huyu ni kwenye ardhi tena, na yeye anasikia, anatembea. Haleluya! Kwa hiyo hiyo ardhi, hebu iamuru leo. Haleluya, haleluya! Alipotamka neno, Mungu akaachia ardhi ikapasuka, ikafungua mdomo, ikatengeneza mlango, ikatengeneza shimo, wakadumbukia wote, wakapewa lifti, alafu ikajirudi ikafunika. Hakuna kesi mahakamani wala kesi polisi. Haleluya! Hakuna kesi mahakamani wala wapi polisi. Jina la Bwana libarikiwe, maana Mungu ameachia. Amen, haleluya, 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 haleluya. Ni saa ya kusema na ardhi, saa ya kumwambia Mungu unahitaji kumiliki nini? Haleluya! Na kuvunja roho ya mauti, na kuvunja roho ya magonjwa, na kuvunja roho ya ushirikina. Haleluya, haleluya! Iambie inasikia, ina masikio, inasikia. Amen, haleluya. Yenyewe ndio inapokea damu za watu, yenyewe ndio inatoa chakula, ndio inatoa kila aina ya kitu ambacho kiangalia katika uso wa nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tamani kuitumia ardhi. Wachawi wanatumia ardhi, wachawi wanaitumia ardhi. Anaweza akatumia udongo, akatumia ardhi kukuzindika, akaenda shambani kwako akatumia udongo, hautalima ukapokea kitu chochote. Akatumia ardhi kufunga watoto wako kwenye familia, akatumia ardhi kufunga mafanikio. Jina la Bwana libarikiwe. Akaitamkia, Mungu akupe kibali, akupe maarifa, tembea na vitu vyake alivyoviweka. Anasema aliumba mbingu na nchi, aliumba mbingu na ardhi, akaiumba, akaumba. Kumbe Mungu aliumba, mbingu imeumbwa na ardhi imeumbwa, nchi imeumbwa. Haleluya, haleluya. Hata tunaposema tunaenda mbinguni, tunaambiana watoto wadogo wanaonyonya. Wewe ambaye haunyonyi, unakula chakula kigumu, hauna haja ya kuambiwa tunaenda mbinguni. Mbingu iliumbwa, anasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno halitapita, kwa sababu mbingu zimeumbwa na nchi zimeumbwa. Kabla hajaumba mbingu, yeye alikuwa wapi? Yesu anasema naenda kwa Baba kuandalia makao. Tukitoka hapa tunaenda kwa Baba. Haleluya, haleluya. Tukitoka hapa tunaenda alikokuwa zamani. Kabla hajaumba mbingu na nchi alikuwa wapi? Muulize mwenzako, kabla hajaumba mbingu na ardhi alikuwa wapi?
Alikuwa hapa angani.
Mwambie hivi hivi, ya kwenda mbinguni tunawaambia watoto wanaonyonya.
Ilikuwa wapi? Juu ya mti.